Nakosaga ile ujasiri, yani ujasiri nakuwaga sina. Kwa maana naweza nikakaa hivi nikajistukia, sijachafuka kweli.
Mambo vipi msichana, na leo na kusafirisha mpaka karne ya 19 ambapo vifaa vya kujistiri msichana atakapokuwa katika siku zake kama pedi, vitambaa vilianza kuonekana na mada juu ya hedhi zilianza kuongelewa kwa uwazi. Na hata ilipofika karne ya 20, elimu juu ya hedhi iliendelea kuongezeka, kadhalika na upatikanaji wa vifaa. Na sasa ni katika karne ya 21 kumeendelea kushuhudia mabadiliko makubwa katika uelewa na ufahamu juu ya hedhi. Mimi ni Michelle Caesar na leo na mjadala na wasichana tukijadili hili. Hakika nawe unayenitazama utapata kujifunza. Nifate. Katika majadiliano nitakuwa na Kaylin, Jennifer pamoja na Faudhia. Tukianza na wewe Faudhia, hebu niambie, kwa mara ya kwanza ulipopata hedhi yako ulijisikiaje na ulimwambia nani wa kwanza?
Nilikuwa shuleni sababu nilikuwa nipo hostel. Kwa hiyo moja kwa moja japokuwa ilinistua yani tulielekea moja kwa moja kwa matron. Ndio matron ndo alikuwa wa kwanza kumfikishia taarifa. Yani ilinishtua, lakini baada ya kuongea na marafiki zangu kasema tuende kwanza kwa matron. Tukaenda kwa matron. Matron yeye ndo akaniandaa.
Ulijisikiaje sasa? Huzuni, furaha, kucheka?
Kiukweli nilistuka, yani inaogopesha sababu moja kwa moja tunajua mtu ukitoka damu nyingi unakuwa yani unawezekana kupoteza maisha. Kwa hiyo mimi akili yangu moja kwa moja baada ya kuona vile niliogopa, nilistuka, nikasema sijui nini kimeharibika. Nilihisi napoteza maisha.
Jennifer, kwa upande wako, ulipopata hedhi kwa mara ya kwanza, elimu juu ya hedhi uliipata shuleni ama kwa wazazi?
Kwa mimi nilipopata hedhi kwa mara ya kwanza, elimu nilipata kwa mama yangu kwa sababu nilikuwa karibu sana mama yangu.
Kaylin, sasa ukiwa katika hali hii si rahisi. Vipi kwa upande wako, unaweza kumudu maumivu yatokanayo ama unakumbana na changamoto?
Nakosaga ile ujasiri, yani ujasiri nakuwaga sina. Naweza nikakaa hivi nikajistukia, sijachafuka kweli. Mfano kama ukiwa darasani ile unaogopa kunyanyuka, yani inakuwa inakufanya unakosa ujasiri. Hata ukiwa unatembea hivi barabarani unahisi mbona kama linadondoka. Kwa upande wa zamani ndio ilikuwa mtu ukimwambia mtoto wa kiume kwamba nipo kwenye siku zangu, anaona nini swala lile la kustaabisha. Lakini ukiangalia kwa upande wa sasa teknolojia imeendelea. Kwamba ni unaweza tu ukaa umekaa mtu tu akaja kukwambia vipi, ukamwambia naumwa tumbo, akajua moja kwa moja upo kwenye period.
Kwa sasa Jennifer, licha ya kuwa na utandawazi na hata elimu mbalimbali juu ya hedhi kutolewa na imani potofu kuhusisha, unadhani hii ni sawa?
Naona sio sawa kwa sababu sasa hivi watu wamezidi kutumia mila potofu nyingi sana. Utakuta mara watu wanaambiana wasichana, katika pedi andika jina mwanaume wako hatakuacha. Si kitu kizuri. Unajua unapoandika wino kwenye pedi alafu ila unaweka sehemu za siri, unajua kuna madhara makubwa, unaweza kupata kansa, unaweza kupata magonjwa mengi. Hivyo sio vizuri, inabidi kwanza wafikirie kabla ya kutenda.
Kukosa kujiamini, uhaba wa elimu juu ya vifaa vya kujisitiri wakati wanapokuwa katika siku zao na hata watu wa kuongea nao imekuwa ni changamoto kwa idadi kubwa ya wasichana. Lakini hili ni jukumu la wazazi, walezi pamoja na jamii kwa ujumla. Mimi ni Michelle Caesar. Hadi wakati mwingine, kwa heri.